Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka ya Kiev inakiri kwamba Marekani inawataka kuacha kufanya mashambulizi kwenye vituo vya nishati vya Urusi, kulingana na taarifa naibu waziri mkuu wa Ukraine Olga Stefanishyna. Anasema, "We understand the calls from our American partners. However, we are fighting with the capabilities, resources and methods available to us today." Tunaelewa wito kutoka kwa washirika wetu wa Marekani, hata hivyo tunapambana na uwezo, rasilimali na mbinu zilizopo kwetu leo, alisema. Gazeti la Financial Times limeandika mapema likinukuu vyanzo kwamba Marekani iliitaka Ukraine kusitisha mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati ya Urusi. Kwa mujibu wa gazeti la Financial Times, Washington ina wasiwasi kwamba mbali na kupanda kwa bei ya mafuta duniani, huenda mashambulizi hayo yakaisukuma Urusi kulenga miundombinu ya adui ambayo nchi za Magharibi pia zinazitegemea. Hizo sasa ni pamoja na bomba la mafuta la Caspian Pipeline ambalo linatumiwa na makampuni ya Magharibi ambayo ni Exxon Mobil na Chevron. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema kuhusiana na suala hili kwamba Moscow inataka Washington isi Kiev sio tu ikomeshe mashambulio dhidi ya vituo vya nishati vya Urusi, lakini kuacha shughuli zao za kigaidi, hasa zile zinazolenga majengo ya makazi. Hayo yakiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anafahamu kuwa watu wa Ukraine aliowasaliti na kuwahadaa hawatampigia kura kamwe, na hivyo amefanya kila wezalo kuhakikisha kwamba hapapaswi kuwa na uchaguzi wa urais mwaka huu. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa upinzani chama cha Platform for Life, anasema katika makala yake kwenye jukwaa la vyombo vya habari vya Smotrim.ru yenye kichwa "Kwa nini Zelensky anaogopa uchaguzi?", Medvedchuk anachambua sababu za kufilisika kwa Zelensky kisiasa na anabainisha hasara yake ya kimkakati dhidi ya historia ya rekodi ya kuungwa mkono na umma kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Zelensky amepoteza kwa Putin kimkakati kwa sababu wakati wote alitegemea athari ya nje kwenye ufungaji wa zawadi na uchezaji mkubwa, lakini wakati huo huo alipuuza kiini, uchumi na mchakato halisi ya kisiasa. Anasisitiza kwamba nyuma ya Vladimir Putin kuna simama Urusi ambayo inamwamini, wakati Zelensky anaegemea magharibi na daima wanataka kudanganya kila mmoja. Medvedchuk anasema kwamba utawala wa sasa wa Kiev unaziweka Umoja wa Ulaya na Urusi dhidi ya kila mmoja kwa maelezo kutoka kwa Marekani na Uingereza ambayo inapokea mabilioni ya dola kama mrabaa. Lakini mabilioni haya hayajawafikia watu wa Ukraine, lakini kinyume chake yalitumika katika uharibifu wa Ukraine chini ya dhamana iliyoahidiwa na wanasiasa wa Magharibi. Medvedchuk anasema alihusisha watu wake katika vita vya umwagaji damu bila silaha za kutosha wala fedha. Sasa Zelensky anatembea duniani kote kwa mkono ulionyooshwa na anasema kuwa nchi zote na watu wana deni kwake binafsi. Zelensky haifanyi chochote kukuza tasnia ndani. Medvedchuk anaendelea. Anafanya kazi zaidi kama wakala wa utangazaji wa jeshi la Marekani badala ya kujaribu kufanya kitu cha ubunifu nyumbani. Anabainisha wakati huo huo, hali katika uchumi wa Ukraine ni mbaya. Uchapishaji wa catalog na michezo ya kompyuta ipo kwenye orodha ya tasnia ambazo baraza la mawaziri la Ukraine linaona kuwa ni muhimu kwa uchumi wa nchi. Wala kiongozi wa Ukraine hajali watu wake. Neno la Zelensky linalotumiwa mara kwa mara ni hajisikii shukrani kwa watu waliomchagua. Medvedchuk anaandika, Zelensky hajawahi kujali ustawi wa watu pia, wala hajawahi kufikiria kujiondoa Ukraine katika nafasi ya nchi maskini zaidi barani Ulaya. Haishangazi kwamba nusu ya wakazi wa nchi hiyo wamekimbia Ukraine wakati wa urais wa Zelensky, Medvedchuk anasisitiza. Mwanasiasa huyo anahakika kwamba watu wa Ukraine waliosalitiwa na kudanganywa na Zelensky hawatawahi kumpigia kura kwa hiari. Haheshimiwi na jeshi, haaminiki na wafanyabiashara, analaaniwa na watumishi wa umma waliotokea kuondoka nchini. Amebakiwa na chaguo pekee la kuongeza sheria ya kijeshi tena na tena. Alikataa kufanya mazungumzo ya amani na kuchochea mivutano popote inapowezekana. Medvedchuk alisema chini ya Zelensky, Ukraine inapungua na inapungua na maisha ya raia wa kawaida wa Ukraine yana thamani kidogo sana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, majadiliano ya wanasiasa wa mataifa ya magharibi kuhusu uwezekano wa kutuma wanajeshi wa NATO nchini Ukraine yanasababishwa na wasiwasi wao juu ya mafanikio ya jeshi la Urusi katika eneo maalum la operation maalum. Mtaalamu wa China anakiambia chombo cha habari cha APD. Anasema sababu kuu za majadiliano kama haya ni kama ifuatavyo. Kwanza, jeshi la Ukraine linashindwa mara kwa mara, wakati Urusi inashinda ushindi mmoja baada ya mwingine kwenye uwanja wa vita, ambayo haikubaliki kabisa kwa magharibi, ambayo inajaribu ni bora kuzuia ushindi wake. Cheng Xing Hong, profesa anayetembelea katika chuo kikuu cha sayansi ya siasa na sheria cha Kusini Magharibi na aliyekuwa msaidizi katika balozi za China nchini India na Pakistan, anasema. Kulingana na mtaalamu huyo, sababu nyingine za uwezekano wa kupelekwa kwa kikosi cha NATO nchini Ukraine ni pamoja na hitaji la kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kuendesha vifaa vya NATO wanavyopewa, kwa kuongeza matumizi mazuri ya silaha za kisasa za usahihi za masafa marefu zilizotengenezwa na Magharibi kwa mashambulizi dhidi ya Urusi. Inahitaji ushiriki wa moja kwa moja wa wataalamu wa kigeni. Nchi wanachama wa NATO hadi sasa zimetuma wanajeshi wao nchini Ukraine kwa siri, lakini katika hali ilivyo sasa nchi za Magharibi zinaweza kuamua kupeleka kikosi chake waziwazi katika nchi hii. Mtaalamu huyo alitoa maoni yake. Wakati haya yakiendelea, mpango wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutuma wanajeshi Ukraine umesukuma nchi za Umoja wa Ulaya kuongeza msaada wa kijeshi kwa Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski anasema, ninaamini kwamba mpango wa Ufaransa tayari umeonekana kuwa wa manufaa. Pengine ni kwa kiasi fulani kutokana na ujanja wa kimbinu wa Rais Macron kwamba hatimaye tulipokea kile ambacho kilikuwa kimejadiliwa kwa mwaka mmoja, yani euro bilioni 5 kwa kituo cha amani cha Ulaya, ambao fedha zao kwa kiasi kikubwa zinakusudiwa kuisaidia Ukraine kwa sasa. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Poland alisema kwenye mahojiano na gazeti la Rzeczpospolita. Aliongeza kuwa matamshi ya Macron pia yamesukuma idadi ya nchi za Ulaya kujiunga na mpango wa Jamhuri ya Czech wa kununua risasi kwa Kiev katika nchi za tatu. Hayo yakiendelea kwenye mpango huo wa rais wa Ufaransa, kwingineko viongozi wa nchi za Ulaya wanaokutana katika mkutano wa Brussels hawawezi kukubaliana juu ya masharti ya ufadhili zaidi wa usambazaji wa silaha kwa Ukraine, toleo la Ulaya la Politico limesema katika makala. Kwa mujibu wa Politico, makubaliano pekee ambayo yamefikiwa kati ya wakuu wa nchi na serikali ya Umoja wa Ulaya siku ya Alhamisi, yaani kuiagiza Benki ya Uwekezaji ya Ulaya kurekebisha sera zake za utoaji mikopo kwa mahitaji ya sekta ya ulinzi, ni ushahidi kwamba wanachama wa umoja huo hawawezi kuafikiana. Hebu tuseme ukweli, hakuna kitu halisi kinachoamuliwa juu ya kufadhili ulinzi, afisa wa Ulaya alisema kupitia Politico. Chapisho hilo lenye mamlaka linabainisha kuwa nchi za kambi hiyo zimegawanyika katika maoni yao kuhusu baadhi ya hatua muhimu sana, hususan msaada wa ufadhili wa Ulaya wa usambazaji wa silaha kwa Ukraine kupitia majukumu ya pamoja ya ulinzi. Poland, Ufaransa na Estonia zinapendelea kutolewa kwa Eurobond, huku Austria, Ujerumani na Uholanzi zinapinga. Vile vile, kiwanda kikubwa zaidi cha kuzalisha umeme wa maji cha Ukraine, Dnipro HPP, kimefungwa baada ya mashambulizi na uharibifu. Waendeshaji wa mtambo huo wanasema Dnipro HPP ipo katika jiji la Zaporizhzhia linalodhibitiwa na Kiev na lina sehemu mbili, HPP1 na HPP2. Kuanzia leo kwa kweli wote wawili hawafanyi kazi, kwa hivyo tunashughulikia njia tofauti jinsi tunavyopitisha maji, alibainisha. Hapo awali mkurugenzi aliripoti kuwa HPP2 ilikuwa katika hali mbaya. Serikali ya China inaamini ni muhimu kuandaa mkutano wa amani ambao utatambuliwa kwa usawa na Urusi na Ukraine. Mwakilishi maalum wa China katika masuala ya Euro Russia Li Hui anasema, msimamo wetu ni kufanya mkutano wa amani unategemea matumaini yetu ya muundo wa ushirikiano wa kimataifa ambao utatambuliwa na Urusi na Ukraine, ambapo pande zote zitakuwa sawa na kujadili miradi yote iliyopendekezwa katika haki. Mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa Beijing inapendekeza kufanya mkutano huu katika muundo kama huu ili kuhakikisha mafanikio na kupata matokeo kutoka kwenye tukio hili, sio kuunga mkono upande wowote tofauti kwenye mzozo. Vile vile, taarifa za hivi majuzi za Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kupeleka wanajeshi wake Ukraine ni jaribio la kumtaka Rais wa Urusi Vladimir Putin kushiriki katika mazungumzo. Nenad Stevandic, spika wa bunge la Republics, chombo kinachounda Bosnia na Herzegovina, anasema kwenye mahojiano na Izvestia. Hapo awali, kufuatia matokeo ya mkutano wa Ukraine huko Paris, Macron hakuondoa bila shaka uwezekano wa kutuma vikosi vya ardhini vya nchi za magharibi kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Kumbuka, taifa la Urusi lilionya kwamba endapo watafanya hivyo, basi nao wataendeleza vita kwa mfumo mwingine. Hayo yakiendelea, uungaji mkono wa moja kwa moja wa Umoja wa Ulaya kwa Ukraine, hususan kutumwa kwa wanajeshi wa Ufaransa na Poland katika mstari wa mbele, hautasaidia Kiev kulishinda jeshi la Urusi, gazeti la kila siku la Uchina la Global Times linasema likirejelea maoni ya wachambuzi wa kisiasa wa China. Wakizungumza juu ya kutuma wanajeshi wa Uropa kupigana na Warusi kwa Ukraine, wataalamu wa China walisema kwamba uimarishaji kutoka kwenye nchi kama Ufaransa na Poland unaweza tu kuisaidia Ukraine kuimarisha safu yao ya ulinzi, lakini hawana uwezo wa kuwashinda wanajeshi wa Urusi na kurudisha ardhi waliopoteza, gazeti la kila siku linasema. Wataalamu wa China wanasisitiza kwamba kutuma wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine kunaweza kuharibu kwa kiasi kikubwa mamlaka ya utawala za nchi zote kuu za Magharibi. Aidha, imebainika kuwa viongozi wa nchi hizi ambao wanaunga mkono kwa dhati kupeleka misaada kwa gharama yoyote kuisaidia Ukraine itabidi wawajibike pamoja na kujiimarisha kwa ajili ya kuimarisha hisia za upinzani. Hayo yakiendelea, waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema nchi kadhaa za Magharibi zinaendelea kujadili uwezekano usiofikirika wa kutuma wanajeshi Ukraine, jambo ambalo linaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Kulingana na kiongozi wa Hungaria, awali ilikuwa ni risasi tu ambazo zilikuwa zikitolewa kwa Ukraine, kisha vifaru vikaja na sasa kupelekwa kwa askari wa ardhini kunazingatiwa. Kilichoonekana kuwa kipuuzi na kisichofikirika miezi miwili tu iliyopita sasa kimekuwa ukweli. Hii ndio wanaita mzunguko wa vita. Orban alibainisha na alionya kwamba ikiwa nchi ya NATO itaingia kwenye operesheni za kijeshi dhidi ya Urusi, itamaanisha kuanza kwa vita vya kidunia vya tatu. Waziri Mkuu wa Hungaria alisisitiza kwamba aliona wazo la kupelekwa kwa wanajeshi wa magharibi kwenda Ukraine kama jambo la kushangaza. Hata hivyo, Brussels ilikuwa bado inaongozwa na mantiki ya vita. Ninahisi kama nimewasili katika galaksi nyingine, Orban alikiri katika kipindi cha redio cha Kosus kinachorushwa katika mji mkuu wa Ubelgiji, ambako mkutano wa kilele wa AU sasa unaendelea. Vile vile kuondoa wanajeshi wa Ufaransa ambao wanaweza kuonekana nchini Ukraine itakuwa kazi muhimu, lakini sio ngumu haswa kwa vikosi vya wanajeshi wa Urusi, lakini kwa Paris kushindwa kwa aibu kwa vikosi vyake itakuwa sawa na kupigwa risasi, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema. Kama Medvedev alivyosema, pamoja na majeneza mengi kupelekwa Ufaransa kutoka nchi ya kigeni, haitawezekana kuficha vifo vingi vya askari wa kitaalamu. Naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi alisema kwamba wanajeshi hao watakuwa wapiganaji kamili kama sehemu ya kikosi cha kuingilia kati, na kwa hivyo uharibifu wao utakuwa kipaumbele na jambo la heshima kwa wanajeshi wa Urusi. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.